Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambao tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama ambavyo tumekwisha kukuripotia hapo awali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Mashariki ya Kati, huko nchini Syria, ambapo mapigano makali yameibuka baina ya vikosi vya waasi na serikali ya Syria inayoungwa mkono na Urusi. Sasa wakati vita nchini Lebanon ilipokuwa inaelekea mwishoni, hatimaye mzozo mwingine mkubwa umezuka huko Mashariki ya Kati, au labda sio mzozo mpya sana. Waasi wa Syria wanaopinga serikali wameanzisha mashambulizi ya haraka dhidi ya jiji kubwa zaidi nchini Syria la Aleppo. Tayari waasi hao wanadhibiti vijiji kadhaa na wameendelea hadi barabara kuu ya Damascus na Aleppo. Kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2022, mapigano makali yamezuka tena nchini Syria. Vikosi vya serikali vinatoa upinzani dhaifu. Waasi wanasonga mbele kwa kasi na vikosi vya Assad vimeshindwa kuwazuia huku vikijiondoa vyenyewe kwenye maeneo. Wakati wa mapigano karibu na Aleppo, inasemekana kwamba mshauri wa kijeshi wa Iran, jenerali wa IRGC, aliuawa. Shughuli mpya za waasi zimechochewa na kushindwa kwa Hezbollah na Israel na kupelekwa tena kwa vikosi vya Urusi vilivyokuwa Syria huko Ukraine. Rais wa Syria Bashar al-Assad amepanda ndege haraka kwenda Urusi kwa ajili ya mashauriano na rais wa Urusi Vladimir Putin, kulingana na taarifa ambazo hazijathibitishwa. Kulingana na ripoti ambazo hazijathibitishwa pia, makumi ya wanajeshi wa Urusi kutoka kwa kundi la PMC Wagner wameuawa wakati wa mashambulizi ya waasi na baadhi ya silaha na usafiri wa Urusi zimekamatwa. Waasi wanabomoa picha za Bashar al-Assad na alama zinazohusishwa na Urusi. Wametangaza kuwa maadui wao wakuu ni wa Iran pamoja na Warusi na wanaounga mkono utawala wa Assad. Sasa kile ambacho kinaendelea katika mapigano hayo huko nchini Syria ni kwamba ndege za kivita za Urusi zilizoko nchini Syria zimefanya mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa jihadi wanaoshambulia mji wa kaskazini wa Aleppo, kulingana na msemaji wa kikosi cha msafara wa Moscow amesema. Kundi la kigaidi la Hayat Tahrir al-Sham HTS pamoja na wanamgambo wa shirika walishambulia eneo linalodhibitiwa na serikali kaskazini mwa Syria siku ya Jumatano na kuvunja makubaliano dhaifu yaliyopatanishwa na Urusi na Uturuki mnamo mwaka 2020. Kutoa msaada kwa jeshi la Waarabu la Syria, vikosi vya wanaanga wa Urusi vimefanya mashambulio ya makombora pamoja na mabomu kwenye zana na wafanyakazi wa vikundi haramu vyenye silaha, vituo vya amri, magala pamoja na maeneo ya mizinga ya magaidi. Katika muda wa saa 24 zilizopita, angalau wanamgambo 200 wameuawa kulingana na Kanali Oleh Ignatyuk ambaye ni naibu mkuu wa kituo cha maridhiano cha Urusi kwa Syria, aliwaambia waandishi wa habari katika kikao kifupi siku ya Ijumaa. Kanali huyo aliongeza kuwa wanamgambo wengine 400 waliuawa na vikosi vya Urusi na Syria siku ya Ijumaa. Mapema siku hiyo, kundi la HTS lililiambia shirika la habari la Al Jazeera na shirika la habari la Anadolu la Uturuki kwamba mpiganaji wake alikuwa ameingia katika vitongoji kadhaa vya Aleppo. Kundi hilo lilidai kuchukua udhibiti wa takriban kilomita za mraba 400 za ardhi katika majimbo ya Aleppo na Idlib na kukamata silaha nzito na vifaa vingine kutoka kwa jeshi la Syria. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinadaiwa kuwaonyesha watu wenye bunduki wa HTS wakitembea Aleppo kwa miguu pamoja na kwenye magari ya kivita. Kwa upande wake, serikali ya Damascus ilisema kwamba wanajeshi wake wamewasababishia hasara kubwa washambuliaji na kurejesha udhibiti wa baadhi ya maeneo. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti kuwasili kwa vikosi vya jeshi la Syria kwa Idlib na Aleppo siku ya Ijumaa. Kabla ya kupitisha jina lake la sasa mnamo mwaka 2017, HTS ilijulikana kama Jabhat al-Nusra na ilikuwa ni moja ya vikundi vikuu vilivyopinga serikali ya Rais Bashar al-Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe huko Syria. Urusi iliingilia kati mzozo huo mnamo mwaka 2015 na kumsaidia Bashar al-Assad kutoa tena sehemu kubwa ya nchi kutoka kwa Al-Nusra, Islamic State pamoja na makumi ya makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Marekani yaliyoelezewa na Washington kama waasi wa Western.
Vikosi vya Syria viliondoa mzingiro wa karibu miaka 5 wa Aleppo mnamo Disemba mwaka 2016 na kusukuma Al-Nusra na vikundi vingine magharibi katika mkoa wa Idlib. Uturuki ilichukua jukumu la Idlib mnamo mwaka 2018 ikiapa kuwatenganisha magaidi na waasi halali, lakini haikuwahi kufanya hivyo. Makubaliano ya Machi mwaka 2020 kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan yalikusudiwa kumaliza kabisa mapigano karibu na Idlib. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mapigano hayo huko Mashariki ya Kati. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona.